Ndugu zangu Waswahili, kwenye video yangu iliyopita ya mashambulizi ya Urusi, ile video ilikuwa ngumu sana kwa sababu nilijiuliza maswali mengi na kuyatafutia majibu. Pia na lile swala la bunduki kwenye ikulu ya Marekani, nilijiuliza maswali mengi sana na kuyatafutia majibu, kwa sababu mimi sio mtoa habari, yani mimi sio mwanahabari. Dunia ya leo habari atakupa mwenye habari yake. Yaani tunaishi kwenye dunia ambayo kila mwenye habari ana chombo cha habari, kwa hiyo atakupa habari yake. Sasa shida inakuja kujua ukweli ulio kwenye habari na uongo ulio kwenye habari. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kukuambia hichi ni kweli, hichi sio kweli. Saa nyingine inachukua muda kujua ukweli ambao nimekuambia. Nitakupa mfano kidogo ili unielewe mimi ninachokifanyaga. Trump atakuja kwenye microphone atakwambia tumeshaiharibu Iran nzima. Iran haina jeshi la maji, Iran haina jeshi la anga, Iran haina kitu. They got no navy, they got no air anti-missile, they got nothing. We have obliterated everything. Hayo ndo maneno yake, si ndio? Hiyo ni habari amekupa Trump. Unakwenda kwenye uhalisia. Kizuri mimi nimesoma science. Mtu akisema kitu siruhusiwi kumkatalia wala kumkubalia. Inabidi niende maabara nikathibitishe kauli yake. Unakwenda kwenye uhalisia, unamwangalia Iran hana navy, hana jeshi la maji, hana jeshi la anga. Their missile stockpile, makombora yao yameisha kweli kama anavyosema Trump? Unakuta ni uongo. Kwa hiyo inabidi nije nikwambie alichokisema Trump ni uongo. Na nimekupa picha kitu ninachokifanyaga. Kwa hiyo mimi sio mtoa habari. Sasa kwenye video iliyopita nimejiuliza maswali mengi na kujaribu kuyajibu. Yaani nikiwa naongea najiuliza maswali alafu ndo ninavyojibu yale maswali nayojiuliza ndio naichambua ile habari. Sasa kuna watu mmeniuliza maswali mazuri ambayo pia mimi nilijiuliza, na bahati nzuri ushahidi pia umekuja kuhusiana na mashambulizi ya Urusi, na mmoja mwenzetu pia ameniongezea kuhusiana na bunduki za Marekani. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matukio yaliyopita upate picha nzuri, kwa sababu lazima tuelimishane. Dunia ya leo usipojua ukweli ni sawasawa na mtu anayetembea gizani, kwa sababu tukirudi nyuma kama miaka 10 nyuma huko tulikuwa tunadanganywa tu, tunadanganywa tu, ndio maana tunaibiwa kirahisi. Moja ya uongo ambao tunatakiwa tupambane nao, ardhi haiuzwi. Nirudi kwenye habari sasa. Naanza na huyu Julius Samson aliniuliza swali hili, majibu yake tayari yameshatoka. Nataka tu nifafanue. Nilikisema hichi kitu, lakini wanaonifuatilia ndio wataelewa, lakini nitampa ufafanuzi ataelewa vizuri. Julius ameulizaje? Urusi anafanya mambo bila akili, unalipa kisasi na wafanya maamuzi bado wapo hai. Hii si ni kituko? Julius Samson amejiuliza swali kubwa sana. Yaani hiyo sentence yake ni pana sana. Kwanza kabisa, Bwana Julius, nitakiwa ujue kwamba katika hii dunia tunayoishi bado Marekani hajakubali ameshaipoteza. Yaani kwenye akili za Wamarekani haijaingia kwamba hii dunia wameshaipoteza kama wamiliki. Kwanza Bwana Julius, nitakiwa uelewe hivyo. Kwa hiyo dunia yetu yote kwenye akili za Wamarekani bado ni mali yao. Bwana Julius, lielewe hilo. Sasa huko mchakato unaendelea wa kuwanyang'anya Wamarekani hii dunia. Sawa eh? Mchakato wenyewe ndio vita unazoziona. Vita ya Ukraine, vita ya Iran, sijui China na Taiwan, vita zote hizo ni Marekani ananyang'anywa umiliki wa dunia. Elewa kwanza hicho kitu Bwana Samson. Ukraine, Marekani yupo. Iran, Marekani yupo. China na Taiwan, Marekani yupo. Kitu gani kinaingia kwenye akili yako? Kwa hiyo vita zote hizo Marekani anazifinance, anazifadhili. Ingiza kwenye kichwa chako hiyo kitu kwanza Bwana Julius Samson. Sasa ukishapata hiyo picha, Marekani anatafuta watu wenye akili za kushikiliwa ili kufanya kazi yao. Nimekuanzia mbali kwamba dunia nzima ni ya Marekani. Kwa hiyo kila nchi lazima Marekani amweke papeti wake wa kutekeleza anayotaka yeye kwa kutumia democracy. Hiyo ndio njia ya Marekani kumweka mtu anayempenda. Umemsikia kama unafuatilia Bwana Julius, Trump alimpongeza aliyeshinda uchaguzi Iraq, kwa sababu aliyeshinda Iraq ni ambaye walimtaka. Trump anampigia chapuo rais wa Poland ashinde uchaguzi ili Ampe wanajeshi wengi wa kuendelea kuilinda Poland. Nakupa picha. Yaani kuna posti Trump aliposti kwamba tafsiri yake kwamba anampigia chapuo anayegombea urais Poland ili ashinde kwa kigezo kwamba atawapa Poland wanajeshi wengi wa kwenda kuwalinda. Kuwalinda na nani? Na Urusi. Ni lini Poland aligombana na Urusi kama sio Poland alipelekewa sera za kugombana na Urusi? Najaribu kumtengenezea Julius aelewe ninachotaka kukiongea. Sasa nirudi Ukraine. Ndugu yangu Julius, Ukraine Urusi wanataka waichukue, sio kama unavyotaka wewe au wengine kwamba Warusi waichukue Ukraine kama Marekani walivyoichukua Venezuela. Hapana, Warusi hawataki kufanya hivyo. Venezuela si ya Marekani, Cuba si ya Marekani. Urusi hataki kufanya hivyo. Yaani Urusi anataka atengeneze mazingira Ukraine, wa Ukraine wasikie njaa, alafu wale waliowategemea kwamba watawasaidia kwenye njaa yao hawana chakula. Kwa hiyo moja kwa moja wa Ukraine watakwenda Urusi, watakuwa ni mali ya Urusi. Ndio mchakato wa Urusi wanaofanya. Kwa hiyo jaza kwenye kichwa chako namna Warusi wanapigana hii vita ni kutengeneza njaa. Mimi natumia lile neno la Kiingereza dysfunctional government. Sasa ulipizaji uliofanyika, sababu ishajulikana, si ndio? Eh? Watoto waliouawa Lugansk, jimbo la Lugansk ambalo zamani lilikuwa la Ukraine, sasa hivi la Warusi. Na nikupe taarifa kidogo Bwana Julius. Warusi waliita vyombo vya habari vya magharibi unavyovijua wewe, BBC, CNN, Fox, sijui Sky zote unazijua wewe, wote waje waangalie unyama aliofanya Zelensky. Cha ajabu hivi vyombo vya habari vimekataa kuja. Warusi waliwaita, njooni muone alichokifanya huyu mjinga, alafu mniambie sistahili kumwadhibu. Vyombo vya habari vya magharibi vimekataa kwenda kwa sababu vinajua. Sasa Bwana Julius, uwe na uhakika huu, operesheni zote za kijeshi zinazofanywa na Kiev zinaendeshwa na NATO zote mpaka leo na kesho. Marekani hajakata tamaa. Akili ya Marekani, atatengeneza njaa, ataitia hasara Urusi. Lakini Mungu ni wa ajabu. Yaani hii vita inavyoendelea, anayeharibikiwa ni Marekani, alafu Urusi uchumi wake unakuwa. Hayo ni maajabu ya kama wale mnaoamini kwenye maajabu yenu ya kidini, basi hili pia ni ajabu. Na hili ajabu lilianza kutokea tangia mwanzo vita ilivyoanza. Warusi wanapigana vita, uchumi wao unakuwa. IMF imeshathibitisha sana. Kwa nini? Namna gani? Kwa nini upande wa magharibi uchumi wao uko hali mbaya? Nikisema magharibi namaanisha Ulaya na Marekani, wakati Urusi anayepigana vita uchumi wake unakuwa. Kumbuka ameshatupa misamiati kwamba Urusi amesha adjust uchumi wake kuwa ni uchumi wa vita, wartime economy. Ndio msamiati mpya ambao unatumika kuelezea uchumi wa Urusi. Russia has adjusted their economy into the wartime economy. Kama Urusi amerekebisha uchumi wake kuwa uchumi wa vita, Marekani anapigana vita tangia nizaliwe. Na sio maelezo yangu, ni maelezo ya wanajeshi wa zamani waliohudumu kwenye jeshi la Marekani. Mtu akifanya kazi FBI, CIA, huwa wanajua siri nyingi sana za nchi ya Marekani. Wakishatoka, kwa sababu wanakuwa wamemwaga damu nyingi sana, wanajikuta wanaongeaga ukweli. Kwa hiyo akili ya Marekani, wakiendelea kumpa Zelensky msaada, kuna siku uchumi wa Urusi utadondoka, raia wa Urusi wataasi. Yaani ndio kilicho kwenye akili nyingi za viongozi wengi wa magharibi na the globalist niite hivyo, kwamba kuna siku uchumi wa Urusi utadondoka, alafu raia wataasi, nchi itavurujika, watu watagawana ile nchi, wataipasua pasua. Ndizo kilichojaa kwenye globalist, akili za viongozi wengi wa magharibi. Sasa bado swali lako nitalijibu kwamba walio wafanya maamuzi wapo hai. Najua ulichokisema hapo. Sio kwamba Warusi hawawezi kumuua Zelensky. Warusi wanaweza kumuua Zelensky vizuri kabisa, lakini hawataki. Yaani faida kubwa wanaoipata Warusi ni Ukraine kuwa na kiongozi mbovu. Kwa hiyo moja kwa moja magharibi na vyombo vya habari watakuwa wanalazimisha raia wa Ukraine waione Urusi ni mbaya, lakini kwenye uhalisia raia wa Ukraine wanajua mbaya ni Zelensky, kwa sababu wakimtoa Zelensky, wakirudi nyuma, viongozi wote waliopita walikuwa wanajua namna ya kubalance Urusi na Marekani. Huyu kaja kichwa chake anajua kilivyo, akafanya aliyoyafanya. Kwa hiyo Bwana Julius, kuwaadhibu viongozi ambao wako hai Ni ngumu kwa sababu viongozi wa Ukraine sio hao unaowaona kwa macho. Viongozi wa Ukraine ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Ndiyo maana na kujibu sasa Bwana Julius Samson, kabla ya mashambulizi makubwa kabisa, waliopewa taarifa Bwana Julius Samson ni Marekani na Ulaya. Bana, tunakwenda kufanya kitu kibaya sana. Kwa hiyo wafanyakazi wenu wa ubalozini na mabalozi wenu kama wanaweza kutoka au wanaweza kujihifadhi kwenye mabunkers, wajihifadhi. Taarifa hizi zilitolewa kabla ya hii mvua kubwa. Hii mvua ni kubwa, haijawahi kufanyika, na kuna sehemu imeharibiwa, haikuwahi kuharibiwa mpaka watu wanajiuliza maswali. Kwa hiyo ni kujibu tu Bwana Samson Julius, wanaoiendesha Ukraine sio Zelensky, ni Marekani na Ulaya. Kwa hiyo mpaka siku Marekani na Ulaya watasema basi tumewekeza sana na tulichokiwekeza hakuna uwezekano wa kukirudisha, ni hasara. Itafika sehemu ile nchi itakuwa ni dysfunction, haisaidiki tena, wao wenyewe watanawa mikono. Nikwambie tu hivyo. Kwa hiyo wanaoiongoza Ukraine sio hao unaowaona pale ndani ya nchi ya Ukraine. Wanaoiongoza Ukraine ni Marekani na Ulaya. Nikusomea hii taarifa kwenye video iliyopita, nilisema wazi kwamba kabla ya hii mvua Warusi waliwataarifu Marekani na Ulaya. Ukraine's military intelligence received information from America and European partners about Russia preparing a strike using the Oreshnik hypersonic missiles. Zelensky said signs of a combined strike on Ukraine, including Kiev, are visible. Russian madness is truly boundless. Please use shelters, he said. He called on Western partners to pressure Moscow preventively, warning that if Russia is allowed to destroy lives at this scale, no agreement will restrain other similar regimes founded on hatred. Bwana Julius Samson, maelezo haya yanadai hivi: intelijensia ya Ukraine ilipokea taarifa kutoka Marekani kwamba yako mashambulizi makubwa sana Warusi wanajiandaa kuyafanya ndani ya Ukraine. Umeshaelewa wanaoiongoza Ukraine akina nani eh? Ko turudi kwenye ile methali ya Kiswahili au msemo wa Kiswahili, Bwana Julius, siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Kwa hiyo kwa sasa wanao operate Ukraine ni Magharibi, kwa sababu wao ndio walimweka Zelensky. Najaribu kukujibu, umeongea, umejiuliza swali gumu sana, nikaona lazima kuna wengi wanajiuliza swali kama hili. Kilio cha Zelensky, kwa sababu huyu hana elimu ya siasa, anawasihi watu wa magharibi kumpresha Urusi, kumpresha. Bado Zelensky hajui kwamba Urusi na Marekani ni wakubwa sawa katika uso wa dunia hii. Yaani bado Zelensky ana hii elimu ambayo tumeipata wote kwamba superpower ni Marekani. Sasa Zelensky hajui kwamba tayari Urusi na Marekani wakikaa mezani wanaongea deals, wewe una nini? Kama una hichi sikupi hichi, ondoka. Tukirudi nyuma, kazi ya Marekani ilikuwa ni kulazimisha. Sasa kwenye haya mashambulizi kuna sehemu imepigwa, ikabidi wachambuzi wengi wa Ulaya wawe wanajiuliza maswali, kwa nini hii sehemu imepigwa na ndani ya miaka 4, yani tangia vita ianze haikuwahi kupigwa? Ngoja kwanza nikwambie hii sehemu alafu nikupe maelezo. NASA firms data shows that large fire are burning at the Atom defense plant in Kiev following overnight Russian ballistic and cruise missile strikes. The Atom plant is known to produce air-to-air missiles, automated air-guided missiles, training and maintenance system, anti-tank guided missiles and aircraft equipment. Hii sehemu Warusi wanaijua tangia siku nyingi sana kwamba inatengeneza vifaa vya kijeshi, lakini Warusi hawakuwahi kuigusa tangia hii vita ianze. Sasa imebidi wachambuzi wengi wanajiuliza ni kitu gani kimewafanya Warusi leo hii waende kwenye hii sehemu, kwamba siku zote walikuwa wanapiga sehemu mbalimbali, lakini hawaigusi hii sehemu. Mmoja akasema haya maelezo hapa. Normally, this is the kind of facility that should have been destroyed within a month of the outbreak of hostilities. The fact that such a facility has been left untouched until now is surprising in itself. Kwamba siku zote vita inavyoanza, Kawaida kabisa unakwenda kwenye supply, yani unaenda kuua viwanda vya silaha vya muhusika. Ndivyo vita ilivyo. Hata Marekani ukiangalia anavyopigana na Iran, anapiga vile vituo vya kijeshi, sehemu za kuzalishia silaha vya Iran, si ndio? Manake unaua uzalishaji wa silaha wa mwenzako. Kwa nini Urusi aliacha hii sehemu siku zote na anaijua? Sasa wengine wakasema hivi, kwani tangia mwanzo Warusi walisema hii ni vita, ni military operation. Je, hii vita ikiisha, kama Urusi anataka imiliki hii sehemu, mnajuaje kwamba vita lazima itaisha kwa masharti ya Urusi? Kwa manake mwisho wa siku hichi kiwanda kitakuwa ni mali ya Warusi tu. Ndio maana walikuwa wanakiacha. Waunganisha doti kwamba iweje leo hii uje upige hii sehemu mzee? Hakuna sehemu Warusi hawaijui ndani ya Ukraine. Hebu tumalize hivyo. Kwani Ukraine si ilipewa uhuru na Urusi? Kwa maneno mafupi ni hivi, Warusi waliwajulisha Ulaya na Marekani, hifadhini ndugu zenu au watoeni, tuna operation yetu. Wakaifanya. Majibu ya operation kwa upande wa magharibi, nimefurahi wamesema kwamba hakika Urusi hapigani na Ukraine bali yuko kwenye operation ya kijeshi. Kwa nini? Mashambulizi yalikuwa sio ya kawaida. Hakuna hata video moja naweza nikaitumia. Video ni za kutisha, ni za kutisha. Wanadai Oreshnik imetumika kwa mara ya kwanza. Oreshnik mara ya kwanza ilitumika ilikuwa ni majaribio. Kuna namna naongeaga. Oreshnik ya kwanza ilijaribiwa na JKT walioitengeneza. Oreshnik ya sasa walioitumia ni wanajeshi JW. Maanake wameshakabidhiwa operation zote wanafanya wenyewe. Kwa hiyo Oreshnik ya kwanza ilikuwa ni majaribio. Oreshnik hii ndiyo ya kwanza kwenye uwanja wa mapambano. Wako baadhi ya wachambuzi walikuwa wanaibeza, wanasema mbona ilikuwa slow sana. Slow kwa sababu ya kamera iliyotumika kuchukua ile picha. Lakini military expert wote wanajua kabisa Oreshnik is untouchable. Huwezi kuigusa. Kwa hiyo Oreshnik rasmi imetumiwa na wanajeshi kwenye mashambulio ya juzi. Ilitumika Oreshnik hypersonic, ilitumika Kinzhal hypersonic, cruise missile, madrone, yani combination ya silaha nyingi nzito, kwa tafsiri kwamba tukiamua kuifanya Ukraine majivu tunaweza, lakini hatutaki. Ndiyo tafsiri ya hayo maneno. Mashambulizi ni makali ndugu zangu, na ukitaka kujua mashambulizi yalikuwa ni makali, ndio maana mabalozi wakaambiwa wajihifadhi. Nisiongee sana. Ukraine ya Urusi ni swala la muda, waache waendelee kupoteza muda. Bwana Julius Samson, naamini nimekujibu vizuri kwa sababu unajiuliza maswali magumu sana na yanahitaji majibu. Ukitaka kujua dunia inavyoendeshwa, Bwana Julius Samson, wewe elewa hivi, elimu ya magharibi huku tulikolelewa, mimi natumiaga neno Roman Empire, tunapumbazwa ili tutawalike. Kwa hiyo sio wanachoongea wanasiasa ukibebe, lazima ukichambue, kwa sababu inabidi upumbazwe ili uibiwe. Wamarekani wanapigana Iran, wanaambiwa wanamzuia Iran asiwe na nyuklia. Wewe ungekuwa Marekani ingekuingia akilini? Kodi yako wewe itoke Marekani ikapigana Iran, haingii akilini. Kwa hiyo uko siasa ni ushenzi mwingi sana. Naomba nitolee ufafanuzi tena kwenye ile swala la bunduki ikulu ya Marekani. Kama nilivyowaambia, mimi sio mwanahabari, mimi nachambua kuangalia ukweli ulio kwenye habari husika. Huwa navyovuta picha ya ikulu ya Marekani, najaribu kulinganisha na ulinzi ulio kwenye ikulu yetu. Yaani ikulu yetu naona kabisa jinsi ilivyo ni ngumu kufanya uhalifu maeneo ya ikulu. Mimi nazungumzia ikulu ya Dar es Salaam hapo. Maana tuna ikulu mpya ya Dodoma ambayo naambiwa ni kubwa sana kuliko ikulu yote sijui Afrika. Ikulu ya Dar es Salaam iko feri. Asilimia 90 ya machizi au vichaa wa Dar es Salaam utawakuta feri kule. Lakini hakuna hata chizi mmoja namuonaga anajichetua eti kwenda labda kurusha hata mawe kule ikulu. Kwa sababu ukuta wa ikulu uko baharini. Masijai kumuona chizi akichukua jiwe anarusha ndani ya ikulu, kwa sababu bahari ya hapa, ikulu ya hapa. Masijai kumuona chizi akichukua hata jiwe arushe kule kwenye bustani ya ikulu. Wanajiulizaga maswali mengi sana. Sasa kuna huyu ndugu yetu, nisome maelezo yake, alafu anajaribu kunitetea kwamba lile ni igizo. Sasa mimi naishi LA, anamaanisha Los Angeles. Nishawahi kupita karibu na ikulu bro. Hata kama una sindano lazima kimlio fulani kinawaka. Alafu ili ukanyage eneo hilo Kama sio kampuni iliyokutuma, lazima upitie ombi la kitongoji, city, jiji ameweka kwenye mabano. Mfano kama unaishi Bongo Mwananyamala, lazima serikali ya pale ichunguze historia yako na sababu za msingi, kisha inatumwa mkoa, halafu ndo inafikia federal government. Huyu ndugu yangu ananitetea nilichokisema kwamba mauaji ya chizi mwingine kwenye ikulu ya Marekani, ile ni movie, ni igizo, kwa sababu tumeambiwa yule mtu amejeruhiwa alafu ameenda kufia hospitalini. Tuelewane, hakufia pale pale alipopigwa risasi, kwamba kilichotokea aliyeleta masiara ikulu amepigwa risasi, ameenda kufia hospitalini. Maelezo ya ndugu yangu yanathibitisha ile ni movie, kwa sababu najiulizaga, yani kuna uzembe mkubwa kiasi gani kwenye maeneo ya ikulu ya Marekani. Kwa hiyo ndugu yangu ananitetea, ile ni movie bana, tusidanganyane. Wamarekani ikulu yao ina ulinzi mkubwa sana, kwa sababu Marekani anajua wabaya wake wana teknolojia, wabaya wake ni akina Urusi, akina China, akina Iran. Sasa yani hainiingia akilini kwa kwamba kuna uzembe kama huo. Nashukuru sana ndugu yangu, umeniongezea maarifa sana, kwa sababu najiulizaga maswali mengi, kuna uzembe kiasi gani? Kwa kifupi ni Trump anajaribu kutetea hoja ya ujenzi wake anaofanya ndani ya ikulu ya Marekani kwamba ni kwa ajili ya kusecure marais wengine watakaokuja. Okay. Lakini kama anafanya mambo ya money laundering, unajua utajiri wa Trump umeongezeka sana. Kama hujajua utajiri wa Trump umeongezeka. Nikusomee taarifa ya Financial Times ya mtoto wa Trump akijigamba utajiri wake ulivyokuwa mkubwa kwa muda mfupi, kutoka milioni 200 dola mpaka bilioni 3.5 chini ya mwaka. Hivi ndani ya mwaka mmoja mimi nikiwa na biashara ya milioni 200, yani ndani ya mwaka tu hii biashara ikuwe mpaka bilioni 3 za Kitanzania. Achana na dola za mtoto wa Trump. Hapa kibongobongo tu ni biashara gani naweza nikaifanya na mtaji wa milioni 200 ndani ya miezi 12 nikawa na bilioni b baba tatu na ipo kweli? Ngoja nikusomee kwanza. And Financial Times. Donald Trump Jr.'s venture capital firm said its assets under management jumped from 200 million to 3.5 billion over the past year after a deal-making spree. A past year, sio years. Yani ndani ya mwaka huyu mtoto wa Trump utajiri wake umetoka milioni 200 mpaka bilioni 3 na kweli. Je, hayo mabalarumu anayojenga huko Ikulu, hakuna mchezo wa utakatishaji hela anaofanya? Marekani ni nchi ya kidalali. Ndio maana mtoto wa Trump anakuambiaje? Don Trump Jr.'s VC firm touts patriotic capitalism in investment push. Ubepari wa kizalendo. Patriotic capitalism, udalali wa kizalendo. Udalali wa kizalendo, tunavuna riziki wote, mmoja ni mtunza riziki, tunagawana kwa upendo. That is capitalism, patriotic capitalism. Hata sio Tanzania tunahitaji patriotic capitalism ambayo JKT will be in charge of everybody. Kwa hiyo kuna mchezo Trump anaucheza kuhalalisha projekti zake ndani ya ikulu, labda ndo money laundry. Kumbuka, by professional Trump ni dalali. Professional Trump, yaani dunia ikiharibika haribika ikabidi Trump aanze maisha mapya. Trump ni dalali. Nataka nimalizie na hii ya John Bolton. John Bolton ameongea kitu ambacho lazima nikitolee ufafanuzi. Ni mimi video yangu iliyopita nimetaja sana bangi. Ngoja nisome alafu nimjibu John Bolton. Umeitaja sana bangi lakini haipo hivyo unavyoiongelea kuhusu Zelensky. Kwa jina la kitaalam zaidi inaitwa mti wa maarifa. Anamaanisha bangi, yani bangi kwa jina la kitaalam inaitwa mti wa maarifa. Ndio maana wazungu waliupiga sana marufuku. Wapo wanakusikiliza vizuri na wanatumia bangi. John Bolton, ndugu yangu, mimi sikuwa na nia mbaya sana kwa kuikemea sana bangi kwenye video yangu iliyopita. Labda unajua kwa nini nimekuja kukujibu bwana John Bolton? Unajua mimi nimesoma sayansi, kwa hiyo mmea wa bangi tumejifunza sana vizuri tu. Na tangia nitoke shuleni nina bahati ya kuwa na mabosi ambao ni wavuta bangi. Bosi wangu wa kwanza alikuwa ni mzungu Mholanzi, alikuwa bila bangi hawezi kufanya kazi. Nimekuja huku Dar es Salaam, marafiki zangu wengi bangi ndio kichocheo cha kufanya kazi. Baadhi ya mabosi wangu mpaka leo na kesho ninaofanya nao kazi wanavuta bangi. Bangi Sasa nizungumzie bangi kitaalamu, kwa sababu sio kwamba sijui, naijua, kwa sababu ni kitu nimejifunza kwenye science. Bangi ni catalyst, kichocheo. Ikisha kuwa kichocheo, baadaye inakuwa kwamba huwezi kufanya kazi bila kile kichocheo. Kwa hiyo inakudrive, unakuwa mraibu. Kwa sababu ilikuwa kwamba unaweza kufanya kazi katika speed fulani, lakini ukipata bangi una speed up, unakuwa na speed zaidi. Sasa shida kubwa ya bangi ni hii, na mabosi wangu wote wana hiyo tabia. Bosi wako akiwa anakosea, ukimshauri kwa sababu ni mvuta bangi, hamwezi kuelewana. Ila madhara yakishatokea anasema, da, ningekusikiliza ndugu yangu. Sijui unaelewa manake nini? Bangi inakupeleka race, inatoa ile pedal ya brake. Binadamu lazima tuwe na brake. Huwezi kuaccelerate tu, huwezi kwenda speed tu. Kwa hiyo mabosi wangu wote, marafiki zangu wote, nilichojifunza kwao, kwa sababu ni watumiaji wa bangi, hawanaga brake. Yaani mvuta bangi akiwa anakosea, anakosea pakubwa sana kwa sababu hana break. Najua kuna watu wanavuta bangi. Mbona mimi na marafiki wanavuta bangi? Tunashirikiana na mabosi, nafanya nao kazi mpaka leo na kesho wanavuta bangi. Kwa hiyo bangi, tunajua bangi inakata mshipa wa hofu kwa mtu ambaye ana hofu. Bangi ni dawa basically, najua katika kipimo fulani kwa watu wenye anxiety sio na nini. Bangi ni dawa, ukiitumia inavyotakiwa ni dawa, yaani kama dawa nyingine, lakini ukimisuse, kwa sababu matumizi mengi ya wanaotumia bangi wanai misuse, wanaitumia ndivyo sivyo. Ndio maana nikaikemea kwenye video yangu iliyopita. Zelensky ni mvuta bangi. Basically wavuta bangi wote hawatumii kama dawa, wanatumia kama kiburudisho na kichocheo cha wanachokifanya. Kwa mfano, marafiki zangu wengi bado tunafanya kazi ngumu. Kwa hiyo hawawezi kufanya ile kazi ngumu bila kushtua. Okay? Hoja yangu ni ipi, Bwana John? Hoja yangu ni kwamba nilikemea vile bangi kwa sababu kiongozi akiwa mvuta bangi ni ngumu kuwa akashaurika. Kwa sababu nimeshakuwa na mabosi wengi. Twende shuleni, bangi ni mbaya kutoka kwenye science. Sasa ukishaanza kutumia bangi kama tiba, kwamba wewe si mgonjwa tayari, sababu bangi ni dawa, kwa mtu yote anayetumia dawa si mgonjwa. Kwa hiyo tusiruhusu mtu anayetumia bangi kuwa kiongozi, kwa sababu huyu ni mgonjwa by nature. Yes. Yaani mtu yote anayetumia bangi na akikosa bangi hawezi kufanya jambo lake, ni mgonjwa. Maana huyu mtu akienda sehemu bangi haipo, inakuwa ni shida kwa adapt. Tushaenda kufanya kazi ya ujenzi kwenye kambi ya jeshi. Tumeingia kule ndani, watu wakaanza kutafuta bangi. Wanajeshi walikuwa wanaona tunavyo wale jamaa wanavyopata shida. Akapigiwa simu muuza bangi, akaja ile sehemu. Alipofika, yani wanavyouziana wanajeshi wanaona. Walichokifanya wanajeshi wakamkamata yule bwana, wakamuingiza ndani, wakamwambia kaa hapo, bangi zako bei gani? Akataja, wasokotee vijana wangu wafanye kazi. Unajua kazi ngumu tunazozifanya. You see, wanajeshi wanajua. Kwa hiyo hoja yangu Bwana John, bangi kwa viongozi hapana. Kwa sababu bangi inakupeleka race, bangi inakupa dharau, bangi na vitu vingi vibaya. Na kama kuna mtu ambaye hawezi kufanya mambo yake bila bangi, ni hatari zaidi kama atakuwa kiongozi. Kwa hiyo ana matatizo ya akili kwamba hawezi kucontrol akili yake naturally. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wanao control akili zao naturally. Bangi zibaki huku huku mtaani tu. Binadamu wote, ngoja nikwambie ndugu yangu Bwana John, mimi naishi na watu wengi sana na marafiki wengi, nimefanikiwa kusocialize na watu wengi. Yaani maisha yangu yamenifanikisha kusocialize na matajiri na kusocialize na watu ambao ni wa chini, maokota makopo, watu wote unaojua wewe wabaya. Mimi si mlala nje. Shaelewa eh? Kwa hiyo hiyo imenifanya kujua tabaka la matajiri wa grade 1, yani wale ma 5 star kina Mo au unajua kina Bakhresa, maisha yao nayajua, na tabaka la chini, mtu ambaye hana uhakika wa milo mitatu, hana uhakika, yani anaishi kwenye majalala. Hao watu wote mimi nimefanikiwa kusocialize nao. Conclusion yangu, hitimisho langu, mvuta bangi sio vizuri akawa kiongozi. Acha tuvute bangi tufanye kazi huku, kwa sababu binadamu kuna viongozi, kuna wafanyakazi, tuvune riziki tugawane kwa upendo. Mtunza riziki hana thamani kama yule anayevuna riziki, kwa sababu tofauti ya Bakhresa na wengine, Bakhresa ni mtunza riziki na wale wafanyakazi wake wanavuna riziki. Kwa hiyo inabidi ikae mezani tule kwa upendo. Nimejaribu kukupa picha kwamba kiongozi hatakiwi kuwa mvuta bangi. Bangi ni mbaya. Bangi ni burudani, bangi ni dawa, bangi ndivyo hivyo kama ilivyo. Lakini mwisho wa siku bangi sio nzuri kwenye ufanyaji wa maamuzi. Bangi sio nzuri kwenye ufanyaji wa maamuzi. Nadhani nitakuwa nimejibu maswali ambayo naamini wengi walikuwa wanajiuliza. Nashukuru sana ndugu zangu, nawapenda sana. Tusijizime data, dunia inafunguka katika hali ambayo sijui ni mimi mwenyewe naiona au wengi tunaiona. Kwa tujaribu ku update akili zetu, tujue tutakavyokuja kuandika script yetu. Cha kwanza, ardhi itoke kwa serikali ije kwetu, ndio tuongee mambo mengine. Tuelimike, tusiwe wasomi.